Chini tupate taarifa.
الفاتحة.
Dua sasa.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا فتح العارفين فتح الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu wajumbe wa kamati ya tathmini, taarifa yetu ya shughuli ambazo zimefanyika hapa na zinazotarajiwa kufanyika ninayo hapa, ninaisoma sasa baada ya kuwa mmezunguka kwenye jengo na kujiridhisha kwenye vitu ambavyo mngevitarajia. Taarifa inasomeka ifuatavyo: Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, taarifa ya utendaji wa kazi ujenzi wa msikiti Muumin Mwasele kuanzia tarehe 30 mwezi wa 8 2017 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 2017. Fedha taslimu iliyopokelewa kutokana na sadaka za mtaa ni shilingi 1,962,350, tofali 600 na mifuko ya saruji 400. Lakini baada ya tukio lile la sadaka za mtaa tulipata muhisani ambaye alitupa ahadi siku za nyuma, alituletea mifuko 10 ya saruji. Kazi zilizotekelezwa: moja, ujenzi wa kozi za tofali juu ya lenta. Ya pili, ujenzi wa bimu na slabu sehemu ya imamu, kuchimba karo la futi 13 kwa 12. Gharama: moja, ufundi wa ujenzi wa tofali zile, kumimina slabu pamoja na kujenga bimu ni shilingi 305,000. Kibarua kwa ajili ya maji kumwagilizia ukuta wetu na sehemu zilizojengwa shilingi 50,000. Ununuzi wa mbao 9, kila ubao mmoja shilingi 12,000 pamoja na kuuchana shilingi 109,000 kwa ajili ya ngazi za kupandia mafundi kujenga. Uchukuzi na usafiri kwa ajili ya kubeba hizo mbao na vifaa vingine kama nondo vilivyonunuliwa na usafiri kwa ajili ya ufuatiliaji wa kazi kwa mafundi na vibarua ni shilingi 19,000. Ununuzi wa nondo 10 zilizohitajika kwenye kumiminia slab ni kila nondo ilikuwa shilingi 12,000, kwa hiyo shilingi 60,000. Binding wire kilo moja shilingi 4,000, misumari kilo moja shilingi 3,000, nondo moja ya milimita 4 shilingi 4,000. Waterproof, dawa ya kuchanganyia kwenye simenti ili maji yasipenye pale kwenye slabu, mvua zikinyesha isije ikavuja, ilikuwa paketi 4 kwa shilingi 12,000. Kuhamisha moram, kulikuwa kuna moram nyekundu hapo nyuma ya msikiti kabla ya shimo linapochimbwa, ilikuwa nyingi sana, tukaweka kibarua pale kwa shilingi 15,000 kuihamishia ndani ya msikiti. Na kuchimba shimo la futi 13 kwa 12 linachimbwa kwa gharama ya shilingi 220,000. Lakini kwa mahitaji makubwa ya moram zile za shimo ndio zinahamishwa ndani ya msikiti. Kwa hiyo gharama za kuhamisha ile moram ya shimo kujazia humu kwenye msikiti ni shilingi 80,000. Jumla ya gharama zote kwa kazi ambayo tayari imeshafanyika ni shilingi 952,000. Pesa iliyobaki mkononi ni shilingi 1,010,350. Saruji mifuko 4 na tofali zilizosalia kwenye ujenzi shilingi ni tofali 126. Kazi kwenye mpango kazi ya kwanza ni kujengea karo. Mahitaji ni tofali 450 ya nchi 6 6, kila moja shilingi 1,200 ambayo thamani yake ni shilingi 540,000. Saruji mifuko 17, kila mfuko mmoja shilingi 14,500, jumla shilingi 246,000. Nondo za milimita 12, nondo 10 kwa shilingi 16,500 kila moja, jumla 165,000. Mirunda 12 kila mmoja shilingi 6,000, shilingi 72,000. Mbao futi 12 pisi 4 Kwa shilingi 12,000 kila moja, jumla shilingi 48,000. Bati tatu za mita 3 3 shilingi 14,000. Misumari kilo 1 shilingi 3,000. Fundi wa ujenzi kuanzia kumwaga zege chini ya shimo, kuzungusha ukuta wa shimo na kumimina zege ya juu ya karo na kulipiga plasta shilingi 220,000. Kibarua kwa ajili ya kusomba maji na kumwagilizia hizo kuta shilingi 50,000. Jumla ya gharama za kazi ya awamu ya pili ambayo iko kwenye mpango ni shilingi 1,386,000. Kwenye awamu ya utekelezaji wa mpango unaofuata gharama itapungua kwa shilingi 274,200, hivyo kubakia gharama inayotakiwa kwa mpango wa kazi inayofuata ni 1,112,000 kutokana na uwepo wa baadhi ya vifaa vya ujenzi kama ifuatavyo. Tuna akiba ya saruji mifuko 6 ambayo thamani yake ni shilingi 17,000. Tuna akiba ya mirunda ambayo ilitumika awali kwenye kumimina bimu mirunda 6 ambayo thamani yake ni shilingi 36,000, na tuna tofali 126 zilizobaki ambazo kila tofali thamani yake ni shilingi 1,200. Kwa hiyo jumla ya vifaa tulivyobakiza thamani yake ni shilingi 274,000. Naomba kuahirisha, wabillahi taufiki. Taarifa yetu kwa namna hiyo, na kwa kumaliza taarifa hiyo basi nafikiri ni fursa ya kamati kuendelea na hoja zake kwenye tathmini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kwa mujibu wa taarifa tuliyosomewa, inaonekana kwa upande wa hatua za awali mpaka sasa zimetumika 952,000. Sawa. Zilizo kesh ambazo hazijatumika
Ndiyo.
ni shilingi 1,010,350
1, 10. Naam.
ambazo inaonekana zinaendelea kwenye mpango kazi wa kujenga karo,
Naam.
na kwa jumla yake itakuwa ni shilingi 1,386,000. Hii inaingia kwenye karo tu, kwenye karo.
Itakuwa kwenye karo. Lakini itapungua kwa sababu kuna baadhi ya vifaa vya ujenzi vilivyobaki ambavyo nimeviweka hapa chini, kwamba tayari tuna mifuko 6 ya saruji na tuna mirunda 6 ambayo tulitumia kwenye bimu, lakini tuna tofali 126 zilizobaki
Pia bado kuna tofali zile ambazo zilitolewa na muhisani hazijafika tofali 100.
ambazo hazijafika.
Si ndio umezihesabu hizo?
Hapana, hapana,
Hujazihesabu?
Hajazihesabu hizo.
hazijafika.
Labda kwa mfano
Naam.
katika kipindi hichi ambacho tunachozungumzia tathmini, mpango kazi umeonekana ni kuchimba karo na imechimbwa. Kwa mfano kama hii milioni 1 ingekuwa ni mpango kazi wa mpango wa juu.
Wazo letu ni moja. Tunatarajia muda si mrefu pengine mvua zitaanza kunyesha. Lakini tulivyofanyiwa tathmini ya kwanza na mafundi, ndani humu palitakiwa moram trip 7. Na trip moja ya moram ni shilingi 50,000 mpaka 60. Sasa tukapiga 7 mara 50 ni 400,000. Tukaona hii 400,000 kwa nini tusichimbe karo tutoe moram mle tuiingize humu, tuwe tumefuta hesabu hii ya kulipia moram za huku.
Sawa. Ndio.
Sasa kwa tahadhari kwamba lile shimo lisikutwe na mvua, ndio maana tukaona bora tumalizie kazi kwa kulifunika, tubakize awamu ya kujenga maboma ya vyoo na kuezeka. Ndio fikra zetu zilikuwa hapo.
Kwa hiyo kumbe dhana ilikuwa badala ya kununua ni bora tu lichimbwe karo ili ule udongo
Karo yake moram
Fanye kazi.
ufanye kazi.
ndio.
Aha. Haya, tunaendelea waheshimiwa. Na
Mimi nawapongeza sana kwanza, lakini nilikuwa na ombi lingine au angalizo lingine kwamba ni vizuri ile karo likaongezwa urefu. Kwanza tuko na maana mbili kwamba tutapata moram ya kutosha, alafu utakuwa ni ujenzi ambao unakwenda kwa muda mrefu. Tukiogopa gharama mwanzo za kujenga karo itakuja kutugharimu mara kwa mara kwa tunanyonya. Sasa wakati nafasi ni hii, tukipata karo likawa refu, Itakuwa halijai mapema. Kwa hiyo na tutakuwa tumeshaongeza gharama, tumepunguza gharama nyingine ya kumwaga moram huku ndani. Hiyo moja. Pili, ujenzi wetu huku mara nyingi, sehemu nyingi naona ventilation, hakuna plan ya ventilation. Hiyo lazima muwe mnakumbuka mapema mnaweka ventilation. Hicho ni kitu cha muhimu sana kwenye nyumba. Yangu ni hayo.
Na mwingine?